Mental, physical, tactical. Leo ni siku ya mwisho, tutaangalia kwenye pitch jinsi ambavyo tupo. Kwa upande wa afya, I think hakuna mchezaji ambaye yuko na shida. Wachezaji wote wako vizuri. Tutasubiri ripoti ya doctor today kuona namna gani ambavyo wapo. So tunajua tuna maandalizi na Yanga ni moja ya mechi nzuri, moja ya mechi bora. Kwa sasa Yanga ni big team na ni moja ya timu bora Afrika na Tanzania. Ni opportunity kwetu, ni good opportunity kwetu kukutana na timu ambayo ipo kwenye level hiyo. So tuna tahadhari na kuona jinsi gani ambavyo tunatamani na sisi kuwa bora kama wao ambavyo wako bora ili tuiweze ku compete. Okay. Nashukuru kwa swali lako. Kama mwalimu, stafu pamoja na wachezaji, nimetoka kusema hapa hakuna mechi rahisi. Hakuna mechi rahisi kwenye maandalizi yoyote, game after game ambazo tunaandaa. So nimesema ni big opportunity kwetu kucheza na timu bora Afrika na timu bora Tanzania. So naamini tunahitaji kuwa bora na tuweze kucompete na timu ambayo iko bora Afrika na Tanzania. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi kwetu, hata kwao pia.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama JKT, technical staff na technical bench tupo tayari katika 100% kuhakikisha kesho tunapata matokeo mazuri. Sisi kama wachezaji tupo kwa ajili ya kupambana katika kila mchezo. Tunajua kesho tunaenda kucheza mchezo mgumu ambaye tunacheza na Giant Afrika na Tanzania hapa, lakini tupo kwa ajili ya mwalimu wetu. Kile anachotupa tunakiamini, tutafata kile alichotuambia, na kwa maandalizi yalivyo na morali yetu ilivyo, natumaini tutapata kitu kizuri inshallah. Sisi kama JKT, technical bench, technical staff, tuna malengo yetu sisi kama sisi. Hatutoangalia nani anafanya nini au nani afanya nini. Sisi kama JKT tuna malengo yetu na tupo tayari kupigania malengo yetu mpaka dakika ya mwisho.
Labda neno lolote kwa mashabiki wa JKT na uongozi kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans ligi kuu NBC.
Wapenda soka na mashabiki wa JKT tunaamini kuwa nguvu yao, sapoti yao ndio inatupa sisi morali ya kuweza kushinda katika kila mchezo au kupata matokeo mazuri. Naamini kwa nguvu yao ndio imetufikisha sisi kwa hapa.